Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata. Asante.
18% na kodi ya zuio withholding tax ya 5%. Tumetoa pia mafunzo kwa wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya 10,338. Aidha, tumefanikisha ujenzi wa vituo au viwanda vya mfumo demonstration centers sehemu ya Itumbi, Lusahunga na Bukene. Vile vile tunaendelea na ujenzi wa vituo vya umahiri, yani Center for Excellence, viko maeneo mbalimbali Bukoba, Bariadi, Musoma, Handeni, Dodoma, Mpanda, Songea na kadhalika. Lengo letu ni kuhakikisha hawa wachimbaji wadogo wadogo siku zinazokuja za usoni wawe wachimbaji wakubwa wakubwa, wapate uwezo hata wa kwenda kufanya investment ya uchimbaji hata katika nchi zingine ndani ya SADC. Ndugu zangu, yameelezwa mengi hapa kwamba mapato yanayotokana na sekta ya madini yameongezeka kutoka bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi bilioni 528.7 mwaka 2019 hadi 2020. Lakini muhimu zaidi ni kwamba mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka sasa kutoka asilimia 3.4 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 5.2 mwaka 2019-2020. Sekta ya madini pia hivi sasa ni miongoni mwa sekta zinazoongoza kwa kutoa ajira nyingi. Ninaambiwa zinatoa ajira kwa Watanzania kati ya milioni 1 hadi milioni 1.500,000. Kwa hiyo nawapongeza sana na niwashukuru sana tena kwa mara nyingine wizara husika pamoja na wahusika wote wa sekta ya madini kwa kunipa nafasi hii kuja kushuhudia na kupokea hili gawio la bilioni 100 linalotokana na matokeo mazuri ya mahusiano mazuri kati ya serikali na sekta binafsi, kwa maana hiyo wawekezaji. Niombe Wizara ya Madini pamoja na wizara zingine ziendelee kufanikisha jambo hili ili wawekezaji wengi waje kwa ajili ya kuwekeza katika nchi hii. Lakini pia tumejitahidi hata kwa wafanyabiashara kupunguza zile kero kero. Zaidi ya kero 168 zimeshafutwa kwenye masuala ya kilimo, uvuvi na mifugo. Zaidi ya kero 114 zilifutwa. Kwenye biashara zimefutwa kero 54. Kwa hiyo niwaombe watendaji wenzangu ndani ya serikali tuendelee kutatua kero za watu wanaokuja kuwekeza katika njia nzuri ambazo nina uhakika zinaweza zikaisaidia taifa katika kufanikiwa kwa mambo ya kiuchumi kwa ujumla. Lakini hapa pia napenda kuyakumbusha makampuni kuhusu kuweka hati fungani, yani rehabilitation bond za utunzaji wa mazingira ambazo nazo zipo kwa mujibu wa sheria. Zinaweza zikaonekana ni hela ndogo, lakini something kitasaidia katika kuwasaidia wananchi walio maskini. Hii rehabilitation bond nasikia bado haijalipwa sana na makampuni. Hii ipo kwa mujibu wa sheria kwamba tuna mahitaji ya mazingira yetu kuyatunza. Sasa visipolipwa navyo vinatuchelewesha kwa sababu ni mambo muhimu kwa baadaye. Mheshimiwa Waziri, ndugu Chief Secretary, mawaziri, ndugu viongozi Wa dini mliopo hapa na ndugu wadau wote wa sekta ya madini, ninawashukuru tena sana kwa nafasi niliyoipata. Ukweli nimefurahi. Na hili ninaamini litakuwa ni fundisho kwa wale wanaokuwa wepesi wa kupinga pinga kila kitu bila hata kufanya research. No research, you have no right to say. Mgao huu wa bilioni 100 ukawe fundisho kwao, na ikiwezekana waje kwa wachungaji na viongozi wa dini, waje watubu, kwa sababu kutubu napo ni kitu kizuri cha kujisafisha. Mufti siku moja aliniambia ndio wakati mzuri wa kuchoma dhambi. Wamelikosea taifa, wamelikosea sana, lakini pia wamemkosea Mungu pia, kwa sababu mali hizi zimetolewa kwa ajili ya Watanzania, zina wajibu wa kuwanufaisha Watanzania na wala sio kuwatisha Watanzania wakati wanadai haki zao. Mimi ndugu zangu, ninaamini na wala siogopi kuwa sadaka ya Watanzania, kwa sababu ninaamini huu ni wajibu wangu wa kuwasemea Watanzania, kwani katika kipindi hiki hawana rais mwingine bali ni mimi mpaka atakapokuja mwingine. Kwa hiyo nina wajibu wa kuwasemea Watanzania, hasa maskini, kwa sababu wameonewa mno kwa miaka mingi, mali zao zimepotea mno, wameendelea kuwa maskini mno. Nataka Watanzania watajirike. Nataka wakina Laizer asiwe yeye tu. Na mnamuona Laizer mwenyewe pamoja na kuwa na bilionea wala hajabadilisha chochote. Maisha yake yako vile vile. Ndio Utanzania huo. Hana hata complication baba wa watu. Yaani ameni-inspire sana. Na matajiri wengi hawana macomplication. Kwa hiyo tuendelee kushikamana ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na wawekezaji wote kwa pamoja kwa ajili ya kujenga uchumi wetu wote kwa pamoja. Ndugu zangu viongozi wa dini, huwa nafurahi ninapowaona. Sasa nitafurahi siku nyingine nikiwaona kila mmoja anakuja anatoa dividend ya kazi alizozifanya kwa machimbo atakayokuwa amepewa na serikali kwa ajili ya kutengeneza fedha, kwa sababu huu ndio wakati wa kuchuma kutoka kwenye jasho la mali ambayo tulipewa na Mungu katika taifa la asali la Tanzania. Mungu ibariki sana sekta ya madini. Mungu awabariki sana Watanzania. Mungu tubariki sisi sote ili Tanzania ikaendelee kujengwa kwa nguvu zote na kutengeneza uchumi wake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Haya, sasa wote tusimame tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais anapoelekea kuketi. Asante sana ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako hii nzuri, tamu na nono, itakuwa si jambo jema kusema jambo lingine lolote zaidi ya mimi na Watanzania wenzangu wote tukiwemo tuliomo humu ndani kukwambia asante sana na kwa makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais.